Mwakalobo, mimi hapa nimeenda kupima nimekutana na mimba.
Kwa hiyo
Ndio hivyo, mimi nimepima nimekutana na mimba, kwa hiyo nini?
Ewe mwanadamu, hizo ni taarifa njema, sema zimekuja wakati mbaya. Iko ni kiumbe chako, usikikatae.
Usikubali mimba wewe. Kataa mimba hiyo, acha uzembe.
Iko ni kiumbe chako kabisa, unakikataaje? Acha kabisa hayo mawazo, kubali.
Wewe sikilize. Hiyo mimba tafuta mtu wa kumpa. Sijampa mtu mimba wala nini. Kwa hizo kelele za mimba nitolee hapa. Sawa?
Kwa hiyo mimba ya nani? Pale nyumbani mwanaume nani? Mwanaume si ndio wewe? Alafu mimi na nani? Mimi sina na wewe au?
Kwa hiyo
mimba ya kwako.
Wewe nimekwambia usijitoe akili. Sijampa mtu mimba na sina uwezo wa kumpa mtu mimba. Hiyo mimba sio yangu.
Kama ndio hivyo, mimi naenda kumwambia babako au mamako kuhusu hili swala.
Usifikirie kabisa mawazo hayo. Hata kuna wasanii unawasikia wanaimba na kuomba nelea usitoe mimba yangu, Mungu akileta mtoto.
Wewe una shobo sana, wewe una shobo sana. Hiyo mimba mwanangu katoe. Yaani sasa hivi hamna kulemba. Kama kuna njia yoyote ya kutoa hiyo mimba, tafuta njia hiyo, toa mimba. Wewe yule akitoa mimba unamtefyanga tena, mimba unatoa, mimba unamtefyanga tena. Alafu wewe usipende kuingilia kazi za watu, mshamba wewe.
Okay. Basi sawa. Hiyo mimba mimi najua jinsi ya kufanya.
Shetani mkunja kwanza mara moja, kuna jambo mimi nataka tuseme, nipe japo hata dakika kamoja tuongee, dunia na majanga.
Sasa umeona hiyo bwana, nimefanya tu kwa mapenzi yako na yangu, wala sio matangazo. Wewe nenda muelekeze kama nilivyokuambia, itumie vile vile, kila jambo litakuwa sawa.
Hii hanywi anaweka tu.
Hiyo hanywi anaweka, yaani vile vile, usiruke hata kitu kimoja ambacho nimekuelekeza.
Imeisha hiyo.
Basi poa.
Poa poa.
Ah, poa, fika sawa.
Sasa shika hii na ufuate maelekezo yote ambayo nimekuambia. Usisahau, weka chomeke chomeke huko dakika nusu saa tu. Unaenda kukojoa hicho.
Lakini mimi naogopa.
Unaogopa nini sasa? Hiyo haina maumivu, yani nusu saa tu unaenda unakikojoa chapu kinatoka bila maumivu yoyote. Kanywe chapu sasa kabla baba na mama hawajarudi.
Kama ugonjwa mapenzi ukinywa pombe unasahau, wetanipe balimi.
Feti bado tu wewe.
Kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama mtu kauchambia mgomba, lazima aondoke na mavi yake. Si unajua mgomba unateleza.
Feti wewe. Feti. Wewe Feti. Mungu wangu nimeua.
Baba, nilijaribu kumuonya lakini ona aliyotokea.
Wewe sikiliza nikwambie, huyo hapo anakuetia hiyo tomato, huyo mwamshi mtifyenge. Usinifundishe kazi yako.
Wewe nakupiga radi.
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli. Mwanangu hamna raha kama kubaka mwanangu.
Ah, wewe unaongea kwa udogo afu kinapiga kelele eti.
Ah, nimeenjoy. Nikushtue vipi ndugu yangu? Unachokutana nacho si kama hiki.
Ni kuku sio binadamu.
Joka. Oa Joka. Joka. Oa mwanetu. Hii mitungi nini? Kuna mitungi mwanangu, umekula ujala mwanetu. Mbona ka Joka. Mwanetu. Ah. Oa vipi blaza?
Kama kawaida.
Dua.
Fresh. Vipi?
Mimi nimeingia sasa hivi mwanangu ndio kumcheki mwanangu na manzali naye hapa sana shangaa. Kazima hapa sijui imekuwaje.
Oya wewe. Oya mzee.
Wewe Joka wewe.
Udogo atakuwa kazimia.
We dogo babako wewe mshamba, wana kutefyanga mimi. Dogo babako. Azimia wewe sasa. Sitaki kumwona mtu nyumbani kwangu hapa. Dogo babako mshamba wewe.
Baridi mwana.